Baada ya kumaliza kuomba dua kwenye kaburi la mmoja ya mwanachuoni, lakini ni mtu ambaye kwangu mimi alikuwa sio mwalimu tu, alikuwa ni mtu mwenye kunishauri vitu vingi sana na kuniongoza vitu vingi sana na kunipa historia nyingi sana. Na hata yeye katika historia yake hapa Shinyanga aliwahi kuuza juice na juisi ikawa maarufu sana, aliwahi kunihadisia hivyo, lakini watu wakafanya vitu vya ajabu kuhusu juisi ile ili isipotee, ipotee katika mazingira hayo. Kwa hiyo aliniambia ni vyema unavyokutana na changamoto unajijenga vizuri zaidi na unaona unapata elimu pana kwa sababu unawajua watu vizuri zaidi. Kwa hiyo nimetembelea hapa kumzuru na kumwombea Mungu amwondolee adhabu ya kabri, lakini vile vile kubwa zaidi ni kuonesha shukurani zangu kwake, hata kama hayupo duniani, lakini nathamini mchango wake, nathamini maneno alionikumbusha, alionishauri, bado leo naishi nayo. Lakini tumia fursa hii wewe uliokuwepo Shinyanga kuja kuzungumza na mimi, na leo nimeamshwa na watu kutoka Kahama asubuhi sana alfajiri. Nimezungumza nao, nimewasaidia na vipimo nitavipandisha muda si mrefu, wako vizuri. Lakini kuwa makini sana kwenye kipindi hichi ambacho tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Jitahidi kuwa makini, msikilize mtu kwa umakini, ujue anaweza akashirikiana na wewe ili kuleta mapinduzi ya kiuchumi, vile vile mapinduzi ya kiafya. Leo tuna changamoto nyingi ya vipimo ambavyo vinakuwa sio vizuri. Kama mnampata mwakilishi mzuri ambaye anaweza akalipigania, anaweza akatoa maarifa, mkasaidiana, mkaweza kuondokana na changamoto hizo, basi mtu wa namna hiyo ni mtu mzuri wa kumpa nafasi ili awaongoze. Wito wangu ni huo. Sintosema mchague fulani au simchague fulani, hapana. Tumia nafasi yako, tumia akili yako, tumia utulivu wako. Nimefurahishwa na watu waliopewa hela wakakataa zile hela wakazirudisha. Ni watu wanaojitambua, ni watu wanaotambua wajibu wao, ni watu wanajua wapi wanaelekea. Kama Watanzania wamefikia eneo hili, maana yake tutapata mwakilishi mzuri kutokana na kutambua nini unafanya ni kitu gani. Hili nimependa kulizungumza baada ya kuona katika mitandao hicho nilichokiona. Kwa hiyo nitoe ushauri, ni lazima tuwe makini kwenye kila kazi tunayoifanya. Lazima tuwe makini kwenye kila kazi tunayoifanya. Lazima tuwe makini. Nairudia kauli hii mara mbili, ni kukusisitiza wewe kuchukua hatua madhubuti, kuwa makini kwenye kila jambo unalolifanya. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nitafarijika tukionana mimi na wewe mkoani Shinyanga. Nikaondoka, tumeonana, tumezungumza, nikajua changamoto zako, nikajua namna gani ya kukushauri ili uwe imara katika safari ya maisha yako. Hilo ni jambo zuri sana kama tutakutana. Na dhamira yangu ya safari yangu, moja ni kukutana na watu tofauti tofauti ili tuweze kushauriana nao, tuweze kujua tatizo liko kwetu au liko kwao, na kama lipo tunalitatuaje ili kila mtu awe na amani na endelee na maisha yake pasipo changamoto yoyote ile. Hiyo ni dhamira yangu na ndio maana leo niko Shinyanga. Kwa hiyo ni wajibu wako kutumia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.